Please, msimsukume sana huyo muungwana. Askari, please. Tuliza, tuliza, tuliza maneno. Lakini leo, mbali na kutoa shukurani zetu, mimi nimekuja hapa kwa sababu watu wa Roysambu, si mnajua mwaka huu, mko na habari, tarehe 9 mwezi wa 8, si mnajua tuko na nafasi ya kutengeneza serikali ingine? Mko na habari hamuna? Mko na habari? Mko na habari? Ndio nimekuja hapa kuwauliza watu wa Roysambu, mumejipanga ama mnangoja kupangwa? Eh? Mimi nataka niwaambie hivi. Unajua kuna watu wanafikiria ya kwamba wanaweza kutupanga, ati wametupangia, ati wako na candidate wao ambaye ati atalinda maslahi yao. Wamemwambia akuje abadilishe katiba, ati na alafu atafute handout kidogo kidogo apatie hawa vijana. Mimi nawauliza nyinyi watu wa hapa Roysambu, nyinyi mtakubali ati tuletewe mtu? Mtakubali ati tuletewe mtu wa kuchagua? Si nyinyi mmejipanga tayari? Wenye kuamua ni wale wanaketi kwa mahoteli na maofisi, ama ni nyinyi ndio mtaamua? Wale wameketi kwa mahoteli na maofisi ati wametupangia, wametuletea candidate wao akuja abadilishe katiba, sijui, alafu atafute handouts apatie hawa vijana. Mimi nataka niwaambie hawa waungwana, please, mtuheshimu kidogo. Hata kama mko na uwezo kiasi gani,